Hii game anaiendesha hii game ni Diamond. Diamond ndo kibiriti yake. Bado hajaachia video ya Diamond Platnumz featuring Davido. Bado hajaachia video Diamond Platnumz featuring Wizkid. Kuna ngoma ambazo zimetolewa zimekufa hapo hapo, yani imetolewa ikafa hapo hapo kesho yake. Kwa mfano Chino featuring Fid Q katoa leo ikafa kesho yake. Kwanza nataka niwaambieni kitu kimoja. Alikiba hajahamia Simba kwa sababu anaipenda Simba. Alikiba ni Yanga. Alikiba alipewa mara kwanza alipewa kazi ya kufanya wimbo wa Yanga mwanzoni, lakini baadaye hiyo dili akapokonywa na Harmonize. Kinachotokea kwa Alikiba alichosababisha ahamie Simba ni roho mbaya.
Mwijaku.
Sasa yeye unajua yeye ni mtu ambaye anatumika kama Wagner. Mario, unajua hata huyu Chino nyie hamjajua ni Mario yule. Hiyo ni Mario kajificha chini.
Yes, kama kawa kwa mara nyingine tena ENT Entertainment Global TV, niko na Baba Levo, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, yupo kwenye game lakini pia yuko na fani kibao, au sio? Napiga naye story nyingi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye muziki wetu, au sio? B Levo.
Mimi niko hapa nawasikiliza. Mko mnasemaje vijana?
Kwanza umepoa baba.
Mlisema sitofika mbali.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Mlisema nitakuwa kama Dudubaya, sitomaliza miezi miwili. Hapa ni wapi? Pale ni wapi? Waoneshe. Pale ni wapi?
Baba Levo umepoa mzee.
Mwambwamwe, mwambwamwe.
Umepoa sana.
Bana niko poa, niambie.
Juu mpaka chini, mguu na gari begani.
Hii si ni labda ya Air Force 75,000, jeans 55,000, t-shirt 35,000, kawaida.
Kitu cha Air Force. Umefika mbali, chekishia cheni.
Yeah, acheni ndio usiguse, ni hela nyingi.
Hela nyingi, au sio?
Hela nyingi.
Sawa, tuanzie hapo kwanza kabisa ni kupe pole, ulikuwa na msiba baba.
Nilikuwa na msiba babangu mdogo ambaye kiuhalisia ndiye aliyenipeleka kwenye mafunzo ya kijeshi 2001, wakati nilivyotoka Kigoma nikaenda Dodoma.
Okay.
Kuingia kwa lengo lilikuwa ni kuingia JKT Makutupora, lakini baadaye nikaona kama vile sitoweza zile hustling za mle ndani, so nikaona bora kuendelea mambo mengine ya.
Okay. Sawa sawa. Na ningependa zaidi leo tuzungumzie kuhusiana na muziki. Muziki sasa hivi umekuwa wa moto sana, watu wanaachia project na issue kama hizo. Ukiwa kama msanii pia unaionaje game ya kwa sasa hapa Bongo?
Hii game anaiendesha hii game ni Diamond. Diamond ndo kibiriti yake. So bana, ili iwake game lazima kibiriti awashe moto, na watu ambao walikuwa wananibishia nadhani wanaona kinachoendelea this time around. Ni kama kila mtu yuko busy kuhakikisha anafanya kitu kizuri ili kiende kikafanye vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi watu walivyokuwa wa moto, ukitoa kitu cha hovyo akiwezi kwenda popote, kinakufa hapo hapo. Umeona bana, ndio maana utaona kuna ngoma ambazo zimetolewa zimekufa hapo hapo, yani imetolewa ikafa hapo hapo kesho yake.
Kama ipi?
Wewe niambie, wewe hujui ngoma ile. Kwa mfano Chino featuring Fid Q katoa leo ikafa kesho yake. Umeelewa vizuri? Ni kwa sababu watu sasa wazee wa kazi waliingia kazini. Umeelewa vizuri? Na game ilikuwa iko hot, na mpaka sasa game iko hot, na ahadi aliyoiahidi ya Diamond Platnumz ya kukaa kwenye trend kuanzia Julai mpaka Januari, nadhani watu wameshaanza kuagree kwamba inawezekana, kwa sababu hapa alipo huu mwezi wa 7 umekwisha, tunaenda mwezi wa 8, tuko mwezi wa 8. Kwa mwezi wa kwanza umeshaisha huo. Kaachia project chache sana, bado hajaachia video ya Tuna Kikao, bado hajaachia video ya Enjoy, bado hajaachia video ya Diamond Platnumz featuring Rayvanny featuring Diamond Platnumz na Jux, bado hajaachia video ya Baba Levo featuring Diamond Platnumz, bado hajaachia video ya Diamond featuring Young Lunya, bado hajaachia video ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, bado hajaachia video ya Diamond Platnumz featuring Davido, bado hajaachia video Diamond Platnumz featuring Wizkid. So ina maana kwa kifupi ni kwamba huu mtitimundi haiwezekani, na akiachia lazima akae pale juu. Kwa kumzuia Diamond kukaa pale juu haiwezekani. So imekaa hivyo na imekuwa game imekuwa ni ya moto sana, na nimefurahi kuona sasa hivi hata King Kiba Sasa anaachia mfululu na yeye.
Fululu, au sio?
Yes. So that is very nice.
Game inazidi kuwa ya moto zaidi. Sawa sawa.
Na kwa upande wako wewe pia kama msanii umekuwa kimya kidogo. Sijajua kuna nini hapo katikati?
Mimi namtegemea Diamond.
Yeah.
So ngoma yangu na yeye tumeshamaliza audio, tumeshamaliza video. Kwa ni yeye tu aniambie lini tulifurumushe. Siwezi kuachia kabla amri yake kwa sababu nahitaji nikiachia nipate support yake moja kwa moja. So that why mimi sina haraka kiuhalisia.
Una haraka, lakini pia kama msanii kuna mambo ya EP na album. Je, ushawahi kufikiria labda
Nishafikiria sana kutoa EP, nishafikiria kutoa album, lakini cha kwanza nataka niwaambie wasanii wote, kabla hujafikiria kutoa EP, kutoa album, fikiria kwanza kukusanya mashabiki kwa ajili ya kununua hivyo vitu vyako. Huwezi kutoa tu EP na album kama mwehu mpya, au sio bana? Haiwezekani. Kwa fikiria nani atakuja kununua, nani atakaye support mziki wangu. That is, yeah.
Sawa sawa, unaweza kutueleza kidogo, alisema yuko na collab za kimataifa za Kimarekani. Unaweza kutudokezea labda ni
Mimi nazijua kolabo zake zote, lakini sina mamlaka ya kwanza sasa kuzitaja kolabo za international zipi na zipi. Nikutajia hizi ambazo na uhakika mamlaka yangu yanaishia hapo, sivuki mipaka.
uhakika na okay. Sawa sawa. Na kuna hii sasa hivi ambayo ina trend sasa hivi kwamba kuna watu wanakutanishwa. Umeona eh? Mtu kama Baba Levo waga ana za ndani sana. Labda unaweza kutujuza, umesikia fununu labda wanakutanishwa kina nani hawa?
chimbia labda
Mnatakiwa kujua tu kuna kazi kubwa inakuja kufanyika hapo mbele ambayo ina uwezekano mkubwa kabisa wa kuwakutanisha watu ambao isingewezekana kukutana tena kwa pamoja. Yes. Lakini kuna kazi kubwa inakuja.
za ndani kabisa watu wanahisi labda Diamond Platnumz anakutanishwa na Alikiba.
Ndio msubirie sasa muone nini kitakachotokea. Au sio bana? Hiyo ni siri ya ofisi na tunabakia nao kama siri ya ofisi.
Okay, siri ya ofisi.
Lakini tumebakia siku chache sana ambapo mtashuhudia namna ambavyo vitu vilivyokuwa haviwezi kukutana vinakutana kwa pamoja.
Okay.
Okay. Na kwa kupitia hivi msanii wa Bongo Flava anafahamika kama Harmonize, siku ya jana kupitia Insta story yake alionyesha, alitoa povu kubwa sana, na moja kati ya povu alisema afu kuna mabradha wawili ambao naona kama wananikosea heshima hivi, wanaungana, afu akahusisha ni Kigoma All Stars. Na Kigoma All Stars, speaking of Kigoma All Stars, tulimuona Diamond yupo mle, tulimuona Alikiba yumo, lakini pia wewe mwenyewe ulihusika kwenye ile ngoma. So una nini ya kuongelea juu ya kauli ya Harmonize?
Kumuongelea Harmonize kwa kauli zake. Harmonize kila siku anaongea, akishavuta vitu vyake anachukua simu anaandika chochote. So mimi naamini kwamba upepo huu ni mkubwa wa Diamond na Alikiba. So kwa mtu kama Harmonize lazima uingie ajue namna yeye na yeye kuchota chochote kitu. Sio bwana. Sasa hiyo inaona kama ni mbaya hiyo, sasa ina ubaya gani? Kwa amechota na yeye kuona bwana, yani upepo upite hivi mimi sijapata chochote, haiwezekani. Kwa naye kaamua kuchota na yeye aondoke nao.
So ni
Sio mbaya, lakini kiuhalisia inapofikia vumbi ya Alikiba na Diamond Platnumz, hakuna mtu yeyote anaweza kupenya hapo katikati.
Okay.
Na ndio maana utaona ametoa nyimbo nyingi sana, lakini hazitoweza kupenetrate kwa nguvu ile ambayo anataka, kwa sababu hawa watu ni powerful kwenye nchi.
Okay.
Umeona bana? So imekaa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ametumia opportunity na sio mbaya.
Sawa sawa. Tuongelee ngoma zake zote tatu ambazo zimetolewa. Naona amepata sifa kutoka kwa watu wengi sana, ni mtu ambaye anaandika na nini, umeona eh? Lakini wewe unazungumziaje kwa upande wako? Ni kweli unamuona hapo kitu ambacho anapata sifa kutoka kwa watu?
Harmonize kuandika anaandika, mbona anaandika na mangoma yake mazuri tu ambayo ameshatoa, ambayo kiuhalisia ukisikiliza unasikiliza kabisa kama huyu mtu kuna vitu ameandika. Mimi napenda ile Teacher, napenda so bana single ama single ile ni nzuri. Umeona bana, yes. So imekaa hivyo, lakini upande mwingine huu anaandika sana kuhusiana na mambo ya kumhusu mpenzi wake na nini na nini. Sisi hatuoni kama ni uandishi, ni kama unahadisia tu vitu vyako ambavyo vimekukuta. Umeona bana. Lakini kiuhalisia upepo wa Diamond na Alikiba umemtoa kokote kule alipo, kaja juu. Umesikia? Kaja juu. So bwana, sio mbaya. Mimi sioni kama ni mbaya. Aje apambane, lakini tahadhari ni kwamba hana uwezo wa kupenya katikati ya hawa watu wawili. Umeona bana? Labda waamue kutopambana kwa sababu mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa Alikiba ambao Alikiba akichelewa kutoa ngoma wanamshabikia Harmonize. Umeona bana? Kwa Alikiba akitoa mangoma yake wanarudi kwa mwenye nao. Kwa hiyo yeye atajikuta yuko mwenyewe.
Sijui kama unanielewa. Na ndio maana mimi namtahadharishaga sana msanii ambaye anakuja mpya, afu anakuja kwa kutaka kuleta vita na hao wasanii wakubwa. Kwa sababu ukileta nao vita, kinachotokea ni kwamba wao tayari washatengeneza fan base yao, fan base zao ni kubwa. Kwa hiyo wale mashabiki wao wakikuchukia, tafsiri yake ni kwamba wewe huwezi kupenya. Na wakati wewe unapokuwa msanii mdogo, unatakiwa ukija uje upenye hapa kwa mashabiki, uchukue kwa Diamond, uchukue kwa Alikiba, labda unaweza ukachukua kwa Marioo, kwa HARMONIZE, sijui kwa Rayvanny, ukusanye wewe upite katikati uondoke. Lakini ukishaanza vita, umefika tu unaanza kumtukana Diamond, sijui nini nini, mashabiki wa Diamond wakikuchukia, tafsiri yake ni kwamba hawatakushabikia. Na watu kama sisi tukiona mashabiki hawajastuka kwamba wewe unamtukana Diamond, tunawastua kama bana, nyie sikilizeni, hilo ni tusi. Sasa hiyo ndo mbaya hiyo. Hiyo ndo Chino akuifurahia. Hiyo ndo mdogo wangu Chino akuifurahia. Yeye anasema hakutaka kupambana na watu, lakini alikuwa akiulizwa na media, watu media zinaongelea kuhusiana kwamba wanampambanisha Chino Wanaman na Diamond, na yeye badala ya kukataa anacheka, anasikia raha. Sasa baadaye vimemgeuka, ndio anakuja kusema mimi sitaki. Alitakiwa pale pale waambie, yani njia pekee ingemsaidia sana. Kwamba jamani, hawa watu ni wakubwa na mimi niko ni mdogo wao, nahitaji support zao wao wote wawili. Sitaki mnishindanishe na msanii kwa sababu simuwezi. Usimame kwenye ukweli. Simuwezi huyu mtu, sitaki mnishindanishe naye. Umeona bana, mimi namtegemea nisaidie, ana media, nategemea media yake nisaidie kunikuza kipaji changu niweze kufikia kwenye mafanikio, kwenye ndoto zangu. Umeelewa vizuri? So sitaki, yani alitakiwa akatae, ndio ilikuwa njia nyepesi na watu wangempenda sana zaidi. Lakini this time kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kuonekana kumbe hajui kutunga, kumbe ni dancer. Mwisho wa siku atarudi kuwa dancer, biashara itaishia kwenye dancing.
Au sio? Sasa ili hapa hivi kuna kitu kingine ambacho nimeona kimekuwa kikijadiliwa sana kwenye mitandao kwamba Diamond Platnumz ni kama anamuogopa HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE anapokuwa anamchokoza huwa amjibu, lakini imekuwa tofauti kwa ALIKIBA, amekuwa akimjibu. Wewe upande wako unaona kama kweli Platnumz anakuwa kama anamuogopa HARMONIZE?
Nyie mnapenda sana kumpromote HARMONIZE.
Amna ni
Kwa hiyo nyie mkiniona mimi mnategemea mumpromote kupitia mimi.
no.
Let me tell
Ni maoni ya wanazengo.
Ni maoni yapo sana.
ngoja. Hii si Global.
Yeah.
Hii ni Global.
Yes.
Kuna ka TV kanaweza kanajiita Kifinyo kako Kigoma. Kakitukana Global, mtaenda kuweka pale kwenye page yenu kwamba tumetukana na Kifinyo kule chini. Ajibu swali na kuuliza wewe.
No.
Haiwezekani. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo Global anaona kabisa brand yangu ilivyokuwa kubwa, nikikijibu hii Kifinyo TV online nitakuwa kama vile namboost tu, nampa nafasi ambayo hakustahili. Lakini Global huyu huyu akisemwa vibaya labda na ITV, DSTV, sijui Wasafi TV na nini, ataenda ata complain kwamba bana Wasafi wamenishambulia kwa sababu na kama Global na kila kitu, kwa sababu anajua yeye hawezi kuwa promote Wasafi, wako washaji promote wako juu. Sio kama unanielewa.
Tuliosoma
So kwa tafsiri hiyo ni kwamba anachokifanya Diamond Platnumz kwa HARMONIZE ni mtoto wake, kamtoa chini, hana lolote ambalo anamzidi hela, anamzidi kila kitu. So ukianza kumtengenezea mazingira ya mtu ambaye kiuhalisia kabisa ameshamzidi kila kitu, unakuwa ni kama vile unataka kumshusha chini, kumshushia hadhi. That why hakubali. Umeona bana? Ni sawa na ALIKIBA angeweza kukwepa mtego kwa Diamond. Sababu ALIKIBA amemsaidia Diamond, kamtoa, kampa nguvu na kila kitu. Kwa Diamond akikuwa anamjibiza jibiza, angeachana naye tu. Hapo zamani za kale Diamond asingekuwa mkubwa hivi, unaweza kukuta.
Okay.
Lakini sasa hivi Diamond ashakuwa mkubwa, ALIKIBA bila kujibu, ALIKIBA haendi. Yeah.
Bwana, haina noma. Basi Baba Levo, right about now niko na Chemsha Bongo hapa. Wewe ni Chawa Pro Max kama unavyojiita, lakini pia unamjua sana Diamond Platnumz. So niko na maswali ambayo kama amekaa kimiayusho fulani hivi, lakini nataka unijibu kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio? Tunaenda ipo hivi. So la kwanza nataka uniambie kwamba Diamond Platnumz kazaliwa siku gani, tarehe gani, mwaka gani?
Sasa hiyo ni mambo ya Madangote. Yaani mambo ya Madangote, lakini sisi tunajua birthday ya Diamond inakuwaga ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, mwaka gani kazaliwa?
Yes. Na kinachotokea Diamond ana miaka this time around ana miaka 33, nadhani 32, 33. Yes.
Okay. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Diamond kwa nyimbo ambazo yuko nazo, unatakiwa usiseme nyimbo ngapi. Sema nyimbo ambazo ameshazitoa.
Maana ukisema nyimbo ngapi Diamond najua na magunia yako ndani.
Nyimbo ambazo Diamond ametoa nyimbo ngapi mpaka sasa?
Ni magunia. Ni magunia na magunia. Na zaidi ana magunia.
Idadi ya magunia.
Ashatoa ni magunia na magunia.
Magunia hayana idadi. Okay. Chibu anavaa kiatu size namba ngapi?
Kwa nini mnataka kujua mguu wa Diamond? Kwa nini mnataka kujua?
Cha Pro Max unamjua vizuri Diamond.
Kwa nini mnataka kuvaa?
Kuna zawadi, kuna shabiki anasema nataka amchukulie zawadi.
Mnataka zawadi gani? Kwa nini mnataka kujua mguu wa Diamond?
Okay.
Lakini Diamond kiatu chake anachovaa hakizidi namba 34 na akishuki namba 30.
Okay. Upo huu mstari huu, nataka uniambie ni ngoma gani ya Diamond Platnumz huu mstari unapatikana. Anasema aliyenifanya silali jua kali nitafute tukale. Huu mstari upo kwenye ngoma gani?
Wale nifanye jua kali, jua kali, nitafute tukale, na gari,
Ngoma gani?
pata wapi kama yule. Mdogo wangu, mbona kama vile unajaribu kunichimua? Nisikie nikwambie kitu kimoja. Mimi nje ya kuwa mfanyakazi wa Wasafi, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Namjua vyema na namkubali vibaya mno. Kwa hiyo utajidanganya tu.
Okay, hebu tuendelee na chemsha bongo wetu. Chibu ana tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Tatu ni nyingi, zingine ziko ndani. Sasa huwezi kusema eti tatu yake eti unaijua tatu ya kwenye nanili kwenye paja la Diamond. Sasa hiyo ni mambo ya maswali ya Zuchu.
Shabiki kindakindaki ujue. Shabiki kindakindaki ujue.
Haya maswali mengine ya Zuchu.
Haina noma. Katika wanawake ambao Chibu ametoka nao mpaka sasa hivi ni mwanamke gani ambaye ulimpitisha sana na unatamani okay. Chini chini nijibu. Na yupi ambaye unaona mieyusho vile vile?
Kwanza mimi nilimuona kama Zari ni mtu ambaye anaweza kudeal na familia, japokuwa alikuwa tayari ana matoto mengine. Sasa unajua inayo inakuwa ni ngumu mtu unajua hiyo, lakini Zari kiuhalisia alikuwa ni mwanamke ambaye anaweza kukaa na watoto zaidi, umeona bana.
Mechi inaanza moja vile.
Lakini mimi najua kama Diamond alimpenda Tanasha sana, na ilikuwa na nafasi kabisa ya kuweza kumuoa kama angekuwa hapendi mambo ya kufanya fanya mambo ya muziki na nini na nini.
Sana.
Lakini kwa Zuchu hapa mimi kwa kweli nampitisha Zuchu kwa sababu naona Zuchu ndo katika wote hao, Zuchu ndo mwanamke pekee wa Diamond ambaye mimi naona haolewe kwa sababu ananipenda.
Na ni mwanamke na ina noma. Baba Levo kakupa sifa za kila mwanamke ambaye Diamond ametoka naye, na yupi ambao ukasema bora liende tu hili?
Yeusha sana.
Ambaye niliona bora aende na maji. Huyu nani, Mobeto.
Mobeto. Kwa nini Mobeto?
Niliona tu kama ni mtu ambaye sikuona kama ni mtu ambaye yani amejikita zaidi kwa Diamond Platnumz. Umeona bana?
Hana future.
Basi hana sikuona kama amejikita.
Hakuwa na future na Diamond. Haina.
Kwa hiyo niliona kama ni mtu ambaye ni anajiangalia maslahi yake yeye.
Sawa sawa.
Okay.
Na swali hapo hapo. Sasa hivi una jina jipi ambalo unamuita Platnumz, unamuita Lukuga.
Yes.
Hii Lukuga hii ina maana gani na kwa nini umeamua kumuita?
Tueleze vizuri.
Malukuga ni upepo, ni kama kimbunga. Ni kimbunga ambacho kinatokeaga kwenye ziwa Tanganyika, kiko Kongo huko. Ikiwa Wakongomani au watu wa Kigoma wakiona dalili za Lukuga hawaingizi mitumbwi ziwani, kwa sababu huo upepo unachokifanyaga ukikukuta katikati ya ziwa wenyewe ndio huwa unaamua ukupeleke wapi. Yaani uwaga kawaida Lukuga ikishakukuta unachukua kasia zile unaingiza kwenye mtumbwi, mnatulia sasa, uelekeo utachaguliwa na Lukuga yenyewe. Kwanza ukatolewa Kongo ukajikuta huko Zambia. Usijui kama unanielewa.
Naelewa.
Au ukajikuta umetolewa Kigoma umepelekwa Kongo.
Diamond Lukuga.
Kwa hiyo ni Lukuga, ndio naita Lukuga kwa sababu upepo wake.
Sasa hivi.
Yani upepo wake akiingiza vitu sehemu, hii miziki yote inatakiwa itoke, abakie yeye, kwa sababu mkiufuata ndio hivi sasa hivi watu wote sasa wameconcentrate na trend. Mmegundua watu wote wanataka pale kwenye trend ambazo hapo nyuma kwa YouTube ndo nini, muziki sio YouTube. Sasa hivi watu wameona trend ndo mchongo. That is yeah.
Haina noma. Miaka ikirudi nyuma kidogo hivi, ukirudisha ukikaa Baba Levo umefikiria ukarudisha miaka nyuma hivi, ni kosa gani ambalo ulishawahi kufanya na unatamani siku zirudi nyuma ulirekebishe ile kosa? Au kitu gani?
Makosa ni mengi. Sasa sisi tunajua
Lipi ambalo linakupain sana?
ni watu ambao kiuhalisia tumeshapita kwenye vita nyingi sana katika maisha yetu. Yeah. Lakini Kiuhalisia kabisa, one of the mistake ni kutoenda shule.
Twende shule.
Yeah, that is a big mistake kwa sababu tulipaswa kusoma. Unajua sasa hivi tunatumia akili nyingi sana kuliko kama tungesoma tungekuwa tushapata baadhi ya maarifa ambayo angefanya hizi akili nyingi zingekutana na maarifa, tungekuwa tuko mbali zaidi. Kwa hiyo kutoenda shule imetufanya ni tunapata hela kwa ugumu. Umeona bana? Kwa kutumia akili nyingi mtu anaweza akasema tu Baba Levo anaongea ongea, lakini unaongea nini? Umeona bana? Kwa kiuhalisia shule ni muhimu sana. Watu wanabidi wasome shule.
Sawa, lakini hapo hapo Baba Levo kuna watu ambao tunaona wamesoma lakini wanasafa sana mitaani sasa hivi.
Sasa nimejizungumzia mimi kwa sababu I have talent. Mimi nina talent. Kwa talent ingekutana na shule, mafanikio yangekuwa zaidi na zaidi ya hapa ambavyo tupo, lakini kiuhalisia Mungu ananisaidia na soon tutaoneshana vitu ambavyo tunaona watu wengine wanaonesha, ambazo mimi naona hizo nyumba ambazo wanaposti wakina watu kama wakina Aristote, wakina Peter Msechu, zile ni nyumba za walinzi. Tutawaonyesha nyumba. Zile ni nyumba ambazo unajenga nyumba kubwa afu unajenga nyumba ya uani, nadhani unaelewa, kwa ajili ya walinzi. Ndio hizo wanajenga wakina Peter Msechu, nyumba ya vyumba vitatu na sebule, inakuwa ni wanaita ni 70 quarter ya chauani. Ndio hicho kina Aristote wako wanajenga, wanaposti kila siku. Sisi tutawaonyesha namna ambavyo star anatakiwa kuishi, star anatakiwa kukaa, star anatakiwa kuwa. Umeona bana? Soon Mungu akijalia.
Okay. Bwana Baba Levo, wasanii wengi sana wa muziki wengi sana wanajikita sasa hivi na Bongo Flava, I mean na Bongo Movie. Hivi hatukuoni kwenye movie yoyote wala hatukuoni kwenye series yoyote, ni kwamba madili yanakuja unatema nje ama inakuwa vipi?
Bongo Movie kiuhalisia bila kupepesa maneno bado hailipi. Bado malipo ya kushuti tamthilia, kushuti movie kwa mtu kama mimi bado sioni sehemu ambapo watu wanaweza kunilipa. Naweza nikajikuta nalipwa budget ambayo ingelipwa wasanii wengine labda 30, inabidi nichukue mimi mwenyewe. Si kama unanielewa. Kwa sababu unakuta movie nzima au tamthilia nzima bajeti yake labda ni milioni labda 700. Hiyo tamthilia nzima. Kumbuka tamthilia hiyo inatakiwa iende, inaendaga ma season na ma season, si mwaka sijui miezi sijui 6, umeelewa vizuri. Sasa ukiangalia mtu kama mimi, hiyo ni hela ndogo. Umeona bana? Ukitaka kufanya movie na mimi, ina maana itakubidi mimi unilipe 300.
Milioni.
Sasa milioni 300 uone kama nimeshachukua mpaka hela za mafundi.
Baba Levo anataka milioni 300 kwenye Bongo Movie. Ina maana
Yeah, ndio maana mimi sifanyi.
Nusu budget hiyo.
Sifanyi kwa sababu hiyo, kwa sababu ukiwaambia hizo hela unaona kama vile unawaletea dharau.
tuseme madili yalikuja mengi sana wakakimbia kwa sababu ya hiyo bei.
Yes, mengi na wanajua. Usifikirie hawajui.
Wanajua.
Wanajua kabisa Baba Levo ili ya shoot movie inabidi uje na magunia ya hela. Ndio hata shoot. So kiuhalisia na lakini sio mbaya kwa baadhi ya wasanii ambao nimeona wamejikita huko, kwa sababu hata ukiangalia hata wenyewe kwenye game pia walikuwa hawapo kwenye hiyo piki. Kuna muda piki yangu labda itaondoka, nitaweza kushuti hapa kwa 750,000. Umeelewa vizuri? Lakini kwa sasa hivi lazima uwe na milioni 300.
Na ukirudi miaka na nyuma kidogo hivi, Bongo Movie ilikuwa inafanya vizuri sana kuliko Bongo Flava. Hivi labda unahisi ni kitu gani ambacho kimekuja kuishusha sana Bongo Movie?
Hawafikirii kuhusu hela, ndio maana inashuka.
Wanafikiria kwa sura.
Hawafikirii kuhusu hela, wanafikiria kuhusu kuuza sura zaidi.
Hebu ongea nao, nini cha kuwashauri zaidi?
Nyie Bongo Movie, acheni kufikiria kuuza sura, fikirieni kupata hela, kwa sababu mkiuza sura bila kuwa na hela, kitakachotokea mtakuwa mnaenda kutengeneza madeni mtaani ili mje muuze sura huku, na kati hii kazi mnaoifanya ndio itakiwa ikufanye wewe upendeze. So, utaenda kukopa wigi la 400,000 ili uende ukashuti sini ambao utalipwa 150,000, unabakia na deni 250,000. Si kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo unajikuta unatengeneza madeni ili uuze sura. Sawa, unauza sura ili labda upate deal zingine, labda unatumia kama Platform labda hiyo movie au nini kama platform ya kujitangaza ili uweze kupata deal zingine. Humo ndani wewe una act kama nani? Ndo Sterling. Una act kama wake, inabidi ili uuze sura vizuri uwe wewe ndo Sterling mle ndani.
Yeah, sure.
Kila muda kamera ziko kwako. So unapata kasini kamoja tuwili unapotea. Kamoja tuwili una post Insta.
Okay, mimi niko na maswali matatu ya mwisho. Swali la kwanza kabisa, Baba Levo, uko na talent kibao, umeenda sehemu au mtu anahitaji kukufahamu, akakwambia ujitambulishe katika hobi yako moja tu au talent moja. We ni msanii, ni mtangazaji pia, lakini una kipaji kingine cha uchekeshaji ingawa hutaki kukiweka kama rasmi. Umeona eh? Lakini pia kuna hiyo unajitaga cha utachagua na talent ipi ambayo unaweza kujitambulisha nayo moja tu.
Kila sehemu kuna namna ambavyo utajitambulisha. So kila sehemu utajitambulisha kama mtu mmoja. Kuna sehemu utajitambulisha kama mimi mwanamuziki. Kuna sehemu ukienda utajitambulisha kama mimi ni mtangazaji. Huwezi kwenda, kwa mfano unaenda kwenye ubalozini unaenda kuomba visa, ukaenda kujitambulisha eti mimi ni chawa. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo utaenda hapo utajitambulisha mimi ni mtangazaji au ni mwanamuziki. Huwezi kwenda labda kwenye matamasha haya ya mtaani ya ambayo tunasema vigodoro na vitu kama hivyo, ukaenda kujitambulisha kama ati rasmi sana kama na mimi ndo Clayton Revocatus sijui nani nani. Hiyo kwa kama unaonekana kama vile hapo unabidi utambulishe kama chawa au mwanamuziki.
Hapo hivi hapo hapo kwenye uchawa, unajitofautisha vipi uchawa wa aina yako na ule uchawa wa Mwijaku?
Sasa yeye unajua yeye ni mtu ambaye anatumika kama Wagner. Wagner ni jeshi moja la Warusi huko, lenyewe linalipwa ili liende likashambulie. Kwa hiyo yeye watu wakimlipa mshambulia Alikiba atamshambulia, kimlipa akamshambulia HARMONIZE atamshambulia, kimlipa akamshambulia Diamond atamshambulia. Umeona bana? Sasa mimi sifanyi hiyo shughuli.
Kwa hiyo jina lake jipya ni Wagner sasa hivi.
Yule ni Wagner.
Ni Wagner, tumuite Wagner.
Okay, sasa Baba Levo ni shabiki wa Yanga. Umeona jana Alikiba kachia nyimbo yake mpya ya Simba. Nimeona mashabiki wengi wanaisifia ikiwa wakiwemo hadi wa Yanga. Baba Levo yeye ameionaje ile nyimbo kwa upande wake?
Kwanza nataka niwaambieni kitu kimoja. Alikiba hajahamia Simba kwa sababu anaipenda Simba. Alikiba ni Yanga na ameshafanya vitu vingi Yanga, amechezea mpaka timu za Yanga. Unajua kama ameshachezea Alikiba kwenye timu za Yanga, sio wale wanaitwa si ni maveterani, sio nini nini hayo, mayanga nini manini hayo yote ameshayachezea. Na Alikiba alipewa mara kwanza alipewa kazi ya kufanya wimbo wa Yanga mwanzoni, lakini baadaye hiyo dili akapokonywa na HARMONIZE. Umeona bana, kumbuka HARMONIZE akaimba wimbo wa Yanga. Umeona bana, nadhani hiyo ilimkera.
Nani?
Umeona bana, kinachotokea kwa Alikiba alichosababisha ahamie Simba ni roho mbaya. Roho mbaya kumchukia, kuona Diamond Platnumz amehamia Yanga. Kwa hiyo naye kaamua kwamba kiroho mbaya ile na mimi nahamia zangu Simba, lakini kiuhalisia kabisa yule ni Yanga, wenyewe wamlipe hela huku wanampiga kijicho pembe.
Sawa sawa. Nani Diamond Platnumz alihamia Yanga juzi kati na wengi walitegemea zaidi kumuona akiperform kwenye Yanga Day. Ni ile nani safari yake ya Canada ndio ilimzuia au haikuwa imepangwa kabisa yeye kuwepo pale?
Diamond Platnumz anafanya kazi kwa ratiba. Ana hapa tunapoongea mimi na wewe tayari ana show zaidi ya 51 mbele ambazo zote ziko kwenye tarehe, watu washabuku hoteli, washabuku ndege, washabuku kila kitu kwa ajili ya safari zake. So hazibadilishwi eti kwa sababu ya mihemko tu kwamba maana kuna hivi na hivi na hivi, watu washalipa hela. Kumbuka Diamond show moja anafanya dola 100,000, yani mtu analipa milioni 230 alafu unambadilishia tu kikawaida, haiwezekani. So this time around wakati haya mambo yanatokea Yanga Day, yeye alikuwa yuko Canada, alikuwa na show 7 kule, so that why. Yeah.
I don't know. Hivi nje ya Wasafi ni msanii gani ambaye unaona anafanya vizuri sana na unamkubali sana?
Wanaofanya vizuri nje ya Wasafi, Alikiba, Marioo, Vanny Boy, Rayvanny, HARMONIZE. Ni hao hao, yani vita si ni hao hao.
Wale wale kwako wewe, yani ule kindakindaki kwamba da kila kitu ngoma wewe upo nayo.
Kindakindaki.
Nje ya WCB.
Ule Rayvanny yuko nje ya WCB sasa hivi eh?
Bado ni family lakini
Familia. Mimi napenda sana nyimbo za Rayvanny. Napenda kwa sababu kiuhalisia ni mmoja kati ya watu ambao ana uwezo mkubwa sana wa kuandika haraka haraka. Rayvanny unaweza ukapiga, wewe unapiga mluzi kule, anatunga nyimbo, ukirudi hapa zimeisha, ziko mbili tayari anazo mkononi. So Rayvanny it's nice, lakini pia Marioo, unajua hata huyu Chino nyie hamjajua ni Marioo yule. Yule ni Marioo kajificha chini. Kajificha chini. Kajifanya kwa sababu Chino anaimbaga nyimbo za nani? Si za Marioo, aenda kuziwasha, kukiwasha huko. Kwa hiyo ni kimvuli chake. Also it's nice.
Baba Levo huko unafanya hip hop unajua, tukutegemea tena kwenye muziki kwa
Nina ngoma 4 za hip hop. Yes. Na mpango wa kumsaini msanii wa hip hop. Yes.
kwenye recording label yako.
Yes, kuna record label ambayo nitaitambulisha ni new one, na nitatambulisha wasanii wawili. Nitatambulisha msanii mmoja wa hip hop ambaye tayari yuko kwenye game, lakini pia nitatambulisha msanii mmoja wa kike, binti.
ndio yule yule wa kipindi kile au ni mpya kabisa?
Hapana, hapana. Unajua yule nadhani amewekeza nguvu kubwa kwenye mabwana. Sasa acha tuwache na mabwana zake aendelee nao. So bwana, tutatambulisha binti mwingine ambaye naona ana talent na anaweza kuwa na nidhamu pia. Unajua kuwa na msanii wa kike ni kazi sana, kwa sababu unakuta yeye ana bwana wake, wewe unapanga hivi na bwana wake anapanga hivi, kwa hiyo mnavutana. Lakini tutatambulisha.
Tuseme uchao unalipa kiasi kwamba Baba Levo anafungua recording label yake.
Na mimi sasa hela mimi nitakosa hela mdogo wangu. Wewe rafiki mimi ni wa mchezo, wewe subiri.
Kibao.
Ngoja nikwambie, nafungua sio record label tu peke yake. Nafungua studio ya radio, nafungua online TV, nitakuwa na jioji mwenyewe. Msitegemee ndio mnakuja eti kunioje, VRR ni mimi mwenyewe. Vitu vyangu nitakuwa na posti mwenyewe na vipeleka mjini mwenyewe.
Kwa hiyo itakuwa inaitwa Baba Levo TV au ina jina jipya?
Au jina lake?
Nitawaambieni vitu vyote ni surprise.
Au sio?
Bwana.
Mimi nashukuru sana.
Baba Levo hapa hivi, jina kamili anaitwa Clayton Revocatus. Ili kama ulivyo unajua basi ndio jina lake kamili. Wewe umezoea kumuita Baba Levo. Kaongea vitu kibao sana. Bwana Waleni, Baba Levo.
Hey.
Yupo Alex au sio? Plans TZ ENT Entertainment. We shine up. See you next time.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.